Wengine nitakuwa namtokea.
Mimi nitakuwa ninalia kila wakati.
Nitakuwa nakutokezea. Wewe na shoga yako kila mkikaa nimetokea.
Unahakikisha hamna amani.
Kila ya mwisho jamani, rafiki yangu, rest in peace. Move on.
I promise. Lakini tutafika salama.
Amen.
Good people came, Mungu atatufikisha salama. We are good people, hatuna mambo machafu machafu.
Amen. Kwa kweli.
Salama. Alhamdulillah. Na amefika salama.
Safe. Safe, guys.
Ah, ni muoga binti huyu. Binti muda wote analialia.
Sasa mwanangu, Mwenyezi Mungu angetaka kuniumba ndege angenipa mabawa, akaniumba mtu nitembee. Wewe niko juu angani, hakuna kitu kinachoshikilia, nisiogope.
Licha ya mambo yote ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ambayo yanamuhusu Zuchu pamoja na penzi lake ambalo yuko nalo sasa hivi, yani yeye pamoja na Diamond Platnumz, Zuchu ameweza kuonesha ukakamavu na kutojali mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ambayo yanamuhusu yeye. Hajajali comment za watu wala hajajali vitu vyovyote ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Yeye ameamua kupuuzia na kuendelea na kazi yake. Leo hii Zuchu ameweza kushare katika peji yake ya Snapchat video ambazo zikimuonesha na safari zake kutoka Zanzibari kwenda katika show ambayo inafanyika Ruvuma, ziara ya katibu mkuu CCM. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline katika mitandao ya kijamii katika safari yake hiyo, Zuchu akisafiri kutoka Zanzibari mpaka Ruvuma, kitu ambacho kimemake headline ni maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake yeye pamoja na meneja wake Shamira ndani ya ndege. Kitu ambacho kimemake sana headline ni pale ambapo Zuchu alipomwambia meneja wake kwamba watakufa wote, licha ya vitu vyote ambavyo vitaendelea, lakini yeye atakufa na meneja wake, na hata kama asipokufa na meneja wake, basi mzimu wake utaendelea kumtokea kila ambapo mzimu wake utamtokea, hata akiwa na shoga mwingine, yeye Zuchu ataendelea kumtokea huo mzimu. Sasa kitu ambacho kimemake headline sana katika mitandao ya kijamii ni the way ambavyo Zuchu amevaa leo hii. Watu wameweza kumsema sana Zuchu katika ile video yake ambayo alikuwa amejiposti akiwa nyumbani kwao, yeye pamoja na mama yake, akiwa ameshona vijora vyao, amevaa wenyewe vijora vyao sale. Watu wakawa wamemsema sana the way ambavyo amevaa na muonekano wake ambao ulikuwa unaonekana siku ile ambao alikuwa anaimba ile video ambayo aliimba mashairi ya kumsema bwana Side Chick wa Diamond Platnumz Rita. Watu waliweza kumsema sana the way ambavyo amevaa, na miongoni mwa comment ambazo zilikuwa zinaendelea kwa kutokana na muonekano wake, watu waliweza kusema kwamba rangi ya zambarau ambayo ameichagua Zuchu kuivaa katika ile video, ama katika ile video ambayo mwenyewe ameonyesha katika ile sherehe ambayo alikuwa anaimba na kile kigoma, wengi walisema kwamba ni rangi ya msiba. Na miongoni mwa watu ambao walizungumzia hiyo video na kutafsiri hivyo hiyo rangi ya zambarau ni rangi ya msiba, alikuwa ni Maimartha. Aliweza kuzungumzia hicho kitu kwamba rangi ya zambarau ambayo Zuchu aliichagua ni rangi ya msiba, kwa hiyo anaweza akawa amejitabiria mabaya mbele yake. Sasa unafikiri kwamba Zuchu kweli ameweza sasa unafikiri Zuchu kwa kuvaa rangi ya zambarau katika ile video ni kwamba ni kweli ameweza kujitabiria msiba? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukuhakikishia na kuletea kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan katika mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Wecha kufanya subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yote ambayo yanajiri. Sasa hivi muonekano wake wa Zuchu huu hapo ambao unauona, je, unauonaje kwamba umeshine ama ndo yale ambayo watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu kwa muonekano wake Si rahisi Diamond Platnumz kusema eti kupagawa hivyo kama ambavyo amepagawa. Yani watu walikuwa wanaofananisha muonekano wa Zuchu pamoja na muonekano wa Rita, na miongoni mwa picha ambazo zilikuwa zinatembea ni picha ambazo zinamuonesha Zuchu akiwa amevaa zake kijora, na picha mpya za Rita akiwa amevaa ni suruali ambayo ina design fulani hivi ya kuchanika chanika. Sasa watu wakawa wanasema nani hapa ambaye ana matunzo kati ya hawa wawili. Sasa leo hii Zuchu ameweza kuvaa hivyo, sasa unamuona hapo. Unaweza kushare comment yako hapo chini kwamba ameshine au kuna namna fulani hivi bado hajashine kumfikia Rita. Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe. Ila miongoni mwa story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni maongezi yao ambao walikuwa wanaongea ndani ya ndege. Watu wengi walikuwa wanashauku kujua tarehe 5 ya mwezi wa 4 2025 kuna nini ambacho kitatokea. Zuchu aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story na kuandika kwamba tarehe 5 ya mwezi wa 4 2025 ni Mbamba Bay. Sasa leo hii Zuchu ndo ameweza kuwaombia mashabiki zake wale wote ambao walikuwa wanamfuatilia Zuchu katika mitandao ya kijamii na wale wote ambao walikuwa wako attention kujua kwamba hiyo Mbamba Bay ndo nini. Leo hii Zuchu ameweza kuonyesha kwamba Mbamba Bay ni show ya ziara ya katibu mkuu wa CCM Nyasa Ruvuma, na miongoni mwa watu ambao wataperform show hiyo Zuchu ndo msanii ambaye anaenda kuperform. Sasa kila laheri kwa Zuchu katika show hiyo ambayo anaenda kufanya tarehe 5 ya mwezi wa 4 2025. Watu wengi walikuwa wanategemea kwamba the way Zuchu kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma before ya hili tukio ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na Rita la kujibizana katika mitandao ya kijamii, ni matukio ambayo yalikuwa yanaendelea nyuma. Ni Zuchu likitokea tukio lolote katika mitandao ya kijamii ambalo linamuhusu yeye na penzi lake, basi ni mtu ambaye wa kukasirika, mara atavunja TV, mara atarudi nyumbani kwao na penzi lake litaisha hapo yeye na Diamond Platnumz, mara atamunfollow Diamond Platnumz, ataunfollow WCB. Sasa hivi Zuchu ameweza kuonesha ukakamavu na kutojali chochote ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Yeye anafanya zake kazi na mambo mengine yanaendelea. Nyinyi endeleeni kujaji sijui kwamba Zuchu nini nini, yeye hajari na wala hawazi. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili wewe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Langu jina Ramiri, unaweza ukanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram pale natumia Ramiri_45, ukanifollow pale tukashow love kama wanafamilia, tukapiga story mbili tatu ya the way mambo ambavyo yanaendelea. Thank you, tukutane katika another story.